Yes, mtazamaji wa Bongo Touch bwana, tuko na Lil Ommy, mmoja kati ya mtangazaji ambaye anafanya vizuri sana, the MVP mwenyewe. Nikukumbushe tu kusubscribe, lakini pia kutufollow kwenye mitandao yote ya kijamii kwa habari zaidi. Lil Ommy, mambo vipi?
Kizazi sana, ushindi mwingi.
Hongera sana.
Asante sana mwana.
Moja kati ya vitu ambavyo umekuwa ukipata sana ni tuzo. Mara ya kwanza tuliona umepata, ukaja ukaileta Tanzania, mara nyingine tena umeipata. Kitu gani ambacho kinakufanya kwanza uwe nominated kwenye categories ambazo unakuwa nominated, wewe ambacho unahisi?
Nadhani ni kazi nzuri tu na pia nadhani ni baraka za Mwenyezi Mungu na support ya mashabiki. Mashabiki wana support sana na wao ndo nadhani wao wana nominate, wana vote mpaka kushinda tuzo, na ili uingie kwenye nomination inabidi upate, yani watu waweze kukunominate na pia watu waweze kukuvote. So nadhani ni baraka za Mwenyezi Mungu kufanya kazi nzuri na pia love na support ya mashabiki.
Ulipokuwa unafanya kazi kipindi cha nyuma Times, pia ulikuwa unafanya vizuri, na ulipoondoka kuna baadhi ya mashabiki ambao waliona kama tumempoteza yule mtangazaji ambaye alikuwa anafanya interview na wasanii wote. Kufanya kazi Wasafi imekupa exposure zaidi ya kuendelea kupata tuzo?
I think so, ni mwendelezo ule ule. Kama this time umeona Zikomo Awards nimeshinda tuzo mbili na nadhani hiyo inaongea sana, ina maana kubwa. So platform ni platform tu, yani Ronaldo utamhamisha uwanja wowote ule, lakini uwezo wake ndo ambao wanao, si unanielewa? Ni sawa sawa, kuna line ya hip hop anasema "You can take me out of ghetto but you cannot take the ghetto out of me", you feel me? So Wasafi sijui na sehemu zingine na nini na nini, hizo ni playground tu, hizo ni uwanja tu. Uwezo na vitu vingine vinabakia pale pale.
Watangazaji ni wengi sana, kwa nini Lil Ommy?
I don't know man, nasema tu labda ni love ya mashabiki, baraka za Mwenyezi Mungu na kufanya kitu kizuri tu, kufanya kazi nzuri tu. Nasema always do your best na God will do the rest. Lakini pia mashabiki wanavyo support, mashabiki wanavyokuwa wakinominate, wakipiga kura, wakivote and stuff, ina maana kubwa sana. Na nadhani fan base yenyewe, yani lile swala linakuwa ni swala lao. Ikifikaga kwenye swala la kura, mimi nakuwaga hata sina stress, mimi nawapa link na waachia nini, na impact yake inakuwaga kubwa sana.
Labda Lil Ommy alishawahi kufikiria kununua tuzo?
I don't know man, mimi hata hivyo vitu vingine hata sijui. Mfano hizi tuzo za Zambia, mtafute Malkia Karen atakwambia. I had no idea. I think simu yangu nayo hapa sijui. Karen ndo hata ananiambia yani. I think let me just show you. Vitu vingine yani you just even you don't know, unaona? So ilikuwa ni anasema mbona sioni ukipromote hii? Like so ni Karen ndo aliona. Me I had no idea. So sasa sijui unanunuaje kitu ambacho hata wewe mwenyewe yani sijui. Mimi nakutana tu na nomination zile za Marekani ni DMK, nadhani mnamfahamu DMK, promoter wa Marekani, ndo ananitumia. Na ile nyingine ni yule Mr. Poor yule. Unaona the guy yuko kwenye entertainment industry, the manager na kila kitu. Unakutana tu na watu wamekutag tu. Kwa hiyo ni vitu ambavyo huwa navipokea kama ambavyo wengine wanavipokea, na ndio maana nikivipokea pia huwa napenda kushare pale pale. So hii ni Karen ndo aliniambia, mimi had no idea at all. Na zilikuwa zimeanza sijui wiki moja, sijui kama wiki na nusu, ndo baadaye nashangaa, hey, na mimi niko nominated. So ni vitu ambavyo vinakuja tu.
Lil Ommy anawazidi mpaka wasanii wengine tuzo. Inakupa picha gani kama mtangazaji Tanzania? Umekuwa nominated sana, kuna watangazaji wengi, lakini anakuwa Lil Ommy sana kipaumbele. Yani kuna kitu gani hapo? Inakupa nini pia?
I don't think kama kipaumbele ni kitu, I don't know. Again narudia kusema nadhani ni ku connect na mafans. You just connect with na mafans zako, the rest wao wanafanya. Lakini kingine ni hard work, kingine ni kufanya kazi. Hivi vitu wakati mimi nafanya mwanzo sikuwa nafanya kwa kutegemea kuna siku nitakuja nitashinda tuzo. Yaani mimi nafanya tu. Wakati na post sijui linki, mimi naweka tu YouTube na post tu Instagram. Yaani ni my lifestyle. Media always nasema mimi media to me is my lifestyle. Ni mtindo wangu wa maisha. Ni sawa sana kama wewe unavyoamka unapiga mswaki, unaoga, unanawa, unakunywa chai, unakula, unalala. Ni lifestyle, ni mtindo wa maisha. Sasa vile vitu unafanya ndio unashangaa sometimes unapata deal ya benki kubwa ABC. They just come naturally tu. Balozi wa benki ABC. Sijui unashangaa unapata mchongo gani sasa hivi tena hapa kuna mchongo mwingine nimesign Kenya. Unaona after like a week or so na yenyewe utasema usinanielewa. Nadhani after a week or so mtaona nakuja na kitu kipya, nadhani watu watakiona. Nilikuwa natoa mpira nje kidogo. So nadhani ni kufanya kitu tu ambacho unakipenda alafu Kuachia mashabiki na wenyewe wapende kile unachokifanya, watakisupport na wakikisupport kinaenda.
Sawa, umekuwa best sana kwenye maswali na mimi nimefuatilia sana interview zako ambazo umezifanya kutokea Times mpaka ulipo Wasafi. Mimi nataka unipe swali ambalo nitaweza kumuuliza pia hata Rayvanny, Harmonize na wengine wote ambao wanahusishwa kwenye hili sakata. Unafikiri umeliona na uweze kuniambia kwamba hujaliona. Maswali yako yanakuwa konki sana kwa wewe kwa sakata ambayo linaendelea ila hapa kwenye mitandao ya kijamii. Swali gani ukikutana na Rayvanny, kwa sababu umekuwa the MVP half man, unaweza kumuuliza kutokana na hiki ambacho kinaendelea?
Unajua as much as you say kwamba ni vitu ambavyo tumeviona kwenye mitandao ya kijamii na mambo ya mitandao ya kijamii tunaweza tukayaacha mambo ya mitandao ya kijamii mpaka ukutane na mtu one on one ndo muongee. So I think kama nitakutana na Rayvanny, nitakutana na umesema Harmonize, labda na watu wote ambao wanahusika, then ndo hapo utakapopata hayo maswali yangu. Lakini for now tuiache kama ilivyo kwenye mitandao ya kijamii, and I think itapotokea the right time sasa ya interview, then tutajua, kwa sababu vitu vingine unajua ni tricky. Ni sawa sawa na mimi hapa, mara nyingi interview zangu ninavyofanya huwa siwapi watu maswali. So nikiuliza swali hapa ni kama tayari nishampa, kwa najua wapi atanitoka. You feel me? Yeah.
Twende kwenye hili. Unajisikiaje kwa muda mrefu hujafanya interview na baadhi ya wasanii ambao huenda zamani ulikuwa nao karibu? Namzungumzia Harmonize, namzungumzia Alikiba. Comment zimekuwa nyingi. Kwa nini hawaji studio? Kwa nini watu on the switch? Unajisikiaje kuto kufanya nao kazi, kuto kufika wao Wasafi, na comment zinakuwa nyingi, wanataka wafike Wasafi wafanyie interview nao?
Mimi nawakaribisha wakitaka kuja anytime, I'm ready man. Let's go, let's do this. Anytime. So nadhani kama ninavyokuambia, mimi nawakaribisha. Msanii akijisikia ana project anahitaji kufanya, tunafanya. One thing ambacho labda watu pia walikuwa hawajui, 90%, 90, asilimia 90, 95, nadhani Nick Mills yupo hapa. 95% ya interviews ambazo zote tumekuwa tukifanya zilikuwa ni request mimi napokea, sio request ambazo mimi naomba, sio kama unanielewa. Na why? Ni kwa sababu utaratibu ambao mimi nilikuwa nimeutengeneza, mtu anapokuwa na project yake anaona huu ni wakati sahihi wa kufanya interview, then tunafanya. Toka nimeingia Wasafi The Switch tumekaa miezi 4 hatujafanya interview na msanii yoyote wa WCB. Sio, unanielewa? Hatuna, sasa tunafanya nini yani? Lakini nadhani msanii wa kwanza kufanya naye alikuwa ni Zuchu alivyotoka, alafu akafuata Mbosso. Ushanielewa? So hatufanyi tu interview kwa sababu tunafanya interview kwa sababu kuna kitu cha kufanya. Lakini nilikaa almost kama miezi 4 mpaka kipindi kinaenda. Sasa hivi tumetimiza mwaka mmoja, kipindi kina mwaka mmoja. Na kitu ambacho kipo tu ni plan zangu ambazo nakuwa nazo. So itafika the right time, tunabidi tufanye, tutafanya. Lakini pia ndo itakuwa wakati sahihi ya watu kutaka kufahamu vitu vyote. Lakini kama ninavyosema pia, hata ukiangalia mtu kama Zuchu ilibidi tufanye kwa sababu ilikuwa ndio imefika wakati wake tufanye. Na ukiangalia mtu kama Mbosso alikuwa ana project inabidi tufanye. Rayvanny hajawahi kufika kwenye The Switch hata mara moja. Lavalava mara yake kufika kwenye The Switch ni alipotoa EP na ametoa tena video, hajaja tena. So ikitokea the right time, Diamond kaja hapa kwa sababu kulikuwa kuna mambo inabidi aje katikati. Lakini bado tuna interview tena zingine ambazo sina bidi tuziset kama The Switch. Hujamuona mtu kama Salam, kama sijui Babtale, kama so hizi interview huzifanyi kwa sababu unazifanya kwa sababu ziwe na maana. Hence ndo the MVP. So ikifika the right time then fresh. Yeyote atakayekuwa yuko willing kuja wanakaribishwa.
Watu wana define labda Diamond ni sababu kwa sababu huenda anashindanisha nao au huenda yuko nao sawa. Unaliwekaje hili kwa mashabiki?
Wajibu wao wenyewe mzee wangu. Shetta alikuja tumefanya naye, Ommy Dimpoz nimefanya naye Insta Live kipindi kile cha mambo ya COVID, hatuna noma, ushanielewa. Yoyote ambaye yuko willing aje. Na mashabiki of course wanatafsiri vitu, lakini sometimes inakuwa labda sio vile, labda pia watu target zao zinakuwa zipo, sio, unanielewa? Pia msanii naye ana target yake, usimsemee labda hajataka kuja kufanya interview kwako kwa sababu anaona market ya huo wimbo wangu haijakutaka wewe, inamtaka labda Tuva. Kuna wasanii wanatoka hapa wanaenda kuzindulia wimbo Nairobi, Kenya, and Tuva is my brother, wanaanzia Kenya wanakuja hapa. Kwa nini inakuwa upande mmoja tu? So wimbo, unajua muziki ni target, muziki ni biashara. Kwa hiyo nadhani ni target zao, nadhani, I'm not so sure, nadhani. So let's just let it as it is.
Wasafi imefunguliwa sasa na tulitegemea labda tukute Lil Ommy ameandaa vipindi vingi sana vya Big Sunday, lakini tunaona marudio yanaendelea tu kwenye Wasafi TV. Plani zikoje?
Stay tuned for that. Yeah. Sikilizia Big Sundays inarudi anytime soon. Actually Big Sunday inarudi soon, na nadhani mtaanza kuona promos, teasers na ratiba kamili.
Ambacho kimetokea ni kwamba tutakiwa tuanze mapema, lakini mambo ya TV yakatokea yale, tukataka kurudi tena, ukatokea msiba wa hayati Dr. John Pombe Magufuli, huwezi kuendelea na mambo ya Big Sunday. Then tunarudi hapa katikati, kuna mwezi wa Ramadhani unaingia, but watu tu wakae tayari, vitu vikubwa vinakuja.
Shukrani.
Kizazi sana, appreciate that.